He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time alikuja pale Embu in November, alijaribu kuona uongo ya housing. Washirika wakaamka wakamwambia hatutaki uongo hapa tena. Hiyo mambo ya uongo peleka huko Western. Akajaribu kuongea mambo ya SHA, akaambiwa hatutaki uongo. Kwetu amejulikana na ndio humuone huko. Na hata akija atakutana na watu. So nyinyi watu ya Mulembe msituangushe. At least you have the benefit of free advice from victims of deception. Si ndio? Si mko na free advice? Yeah? Sasa yeye halali ati nimekaa pale wa Munyoro. Mimi nakaa tu chini ya miti. Yeye ako juu ya gari. The reason President Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia muachane na hii mtu. But he never gave us a reason. Na hapo alitukosea. So kama angetuambia what I know today, hatungekuwa hapo. Also the choice he was giving us was also not acceptable. So pale nimekaa pale, I'm doing things differently from Uhuru Kenyatta. I'm informing the people who is William Ruto. That is why he is unhappy. Mimi nakaa pale, wana watu hawa naeleza watu, naeleza, wanasema imetosha, wanatoka wanaenda. Nakaa pale na mapasta na waeleza na waeleza, wanachukua Biblia wanatoka wanaenda. Pale nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusimamia kura yake. So nyinyi viongozi wetu, tafadhali naomba pia Eugene Wamalwa and your team, and then unite the Mulembe nation. Don't agree to be divided. Mimi alitaka kugawanya mlima East and West, nikamkataza. Akajaribu kugawanya counties, nikamkataza. Don't allow it. Mulembe nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Si ndio? Si tutaketi?